Kwanza utofauti wa hizi tuzo na tuzo zingine ni kwamba kama nilivyosema, hizi ni tuzo ambazo ni maalum kwa ajili ya tamthilia nchini Tanzania, na hakuna tuzo ambazo zinatoa moja kwa moja tamthilia peke yake. Kwa nini? Kwa sababu kwa tuzo zingine ambazo na mimi nimekuwa nikishiriki kuziandaa kutokana na uzoefu nilionao kwa muda wa miaka 4 sasa, ni kwamba kwenye categories zile, kwenye vile vipengele tunatafuta best series tu peke yake. Sasa unatafuta series bora peke yake, lakini sasa kuna waigizaji bora kwenye series unawakosa, kuna waandishi bora, kuna wasambazaji bora, tuseme kwa mfano distributors au wanaotengeneza mandhari au kwa hiyo zile nani zote zile tulikuwa tumezikosa kwenye hayo maeneo. Ndio maana tukasema kwa hiki kitu ambacho kinapewa uzito mkubwa, tukisema tu tutafute best series au series bora tu peke yake, kuna hawa wengine ambao wanashiriki tutakosa kuwapa kutambua mchango wao, na ambao ni wengi kuliko filamu kwa kweli, kwa sababu filamu sio nyingi sana na haziangaliwi kila siku kama ambavyo sasa hivi watu wanaangalia tamthilia. Kwa hiyo tuliona hili ni eneo ambalo linatakiwa kuangaliwa kwa jicho la pekee kwa sababu ya unyeti huo. Swali lingine ni namna ya kupata washiriki ambao wako nje. Kwa sababu tunajua kwamba kuna mikataba mbalimbali ambayo inaingia kati ya hizi vituo vya TV wanaoonyesha, lakini ndio maana tulienda moja kwa moja kwa wenzetu wa mambo ya nje kwamba kutokana na mchakato utakavyokuwa unakwenda, tutashirikiana nao moja kwa moja na kupitia balozi za hizo nchi ambazo hizo kazi zako tutakuwa tunazihitaji na mabalozi wetu walioko kule nchi ambazo tutakuwa tunataka kufanya nao. Kwa hiyo hapo mambo yatakuwa yamerahisishwa kwa namna kubwa sana. Kwa hiyo kwa namna ambavyo tutakavyofanya, tutakapokuja sasa kwenye ufunguzi hapo, kwenye uzinduzi wa hizi tuzo sasa ndio tutasema. Yeah.
Na mchakato tutajua siku hiyo hiyo utakapokuwa, kwamba labda ni namna gani mtu anaweza akaziwasilisha yake ili ziweze kushindana.
Yes. Mchakato kila kitu tutakieleza sasa hapa. Sasa hivi tu watu wajue jamani kuna jambo.
Mimi naitwa Dr. Mariam Vuai, nimetokea idara ya diplomasia ya uchumi. Nipo hapa kwa niaba ya Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki. Ningependa kwanza kuwapongeza kwa dhati zaidi kwa juhudi hizi waandaaji wa tuzo hizi. Kazi ni nzuri na napenda kuwashukuru sana kutushirikisha kuanzia mwanzo hadi tulipofikia hivi sasa. Kwa kusema kidogo tu, diplomasia ya uchumi, sisi yani role yetu ni vipi kwenye hii tamthilia? Diplomasia ya uchumi inakuza taswira au muonekano wa tamthilia zetu kwenye jukwaa hasa la kimataifa, kwa sababu tunatarajia hizi tamthilia ziende nje ya nchi. Hata hivyo, inachochea ukuaji wa uchumi kama alivyosema Mr. Elia kwamba sekta ikikua, watu wengi wataajiriwa, kodi zitalipwa kwa wakati na maendeleo yataonekana. Pia kupitia mgongo wa diplomasia ya uchumi, tunatarajia tamthilia hizi zitashawishi kiutamaduni, yani kwa maana ile cultural exchange kama alivyoeleza mwanzo kwamba tunatarajia wasanii kutoka hapa wataenda zile nchi ambazo zenye kushinda zile tamthilia zao zinaonyeshwa hapa, watajifunza na tunatarajia kuwarejesha kazi zao ziboreshwe na pia kushindana zaidi. Hata hivyo, tunatarajia katika kupitia tamthilia hizi itakuza lugha yetu ya Kiswahili. Na kama ilivyosema mwanzo, sisi ndo wenye lugha, sisi ndo Watanzania, tuithamini lugha yetu, tui commercialize lugha yetu. Kwa hiyo ni kama iwe kama ni biashara, ni iwe kama ni business. Na tukiangalia kwenye hii press release kuna maombi ambayo walileta kwenye kikao cha wizara na management. Mimi kwa niaba ya wizara tumeyapokea na nitapeleka kwenye management na itafanyiwa kazi hivyo sasa. Na mwisho kabisa, ningependa kuwaomba waandaaji tuendelee kushirikiana kwa karibu zaidi, tuendelee na mchakato huu, na wizara ipo itafanya kazi, itaendelea kufanya kazi karibu na management hii iliyoandaa hizi tuzo, na pia tutafanya kazi pamoja na si wizara tu, pamoja na tutawashirikisha balozi zetu na wadau mbalimbali wanaohusika kwenye sekta hii. Asante sana.